Habari za usiku huu ni Mshikemshike. Mimi ni Kennedy Moses. Wana mapigo na mwendo, Mashujaa FC wamevuna alama tatu wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Lake Tanganyika mkoani Kigoma, wakifunga Kagera Sugar mabao 2-1 katika mchezo huo wa mapema, ambapo Kagera Sugar wanaonolewa na Juma Kaseja walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 38 kupitia kwa Mudathir. Kipindi cha kwanza kikamalizika kwa Kagera Sugar kuongoza bao 1-0, lakini mambo yakabadilika kipindi cha pili. Bao la kusawazisha kwa upande wa Mashujaa FC likawekwa kambani na Mishamo Daudi dakika ya 64, wakati bao la pili na la ushindi limefungwa na Harun Liawatwa dakika ya 72. Na hivi ndivyo magoli yalivyopachikwa katika mchezo huo hii leo.
Ameondosha mpira katika ngome ya Mashujaa. Mudathir Said pita nayo ile, Mudathir! Hili sio tu shuti kali, anawaambia doze doze, tumbukiza cross ile, cheza hida ile ambayo Oseja bado nafasi, yes! Mishamo Daudi Michael ana level scoreboard. Mishamo Daudi Michael, faraja na matumaini ya Mashujaa aliyokuwa bench. Haya, imeletwa ile, cheza hida, naona bao ya pili. Yes! Alizaliwa Morogoro.
Naam, baada ya dakika 90 za mchezo huo kumalizika, makocha kwa pande zote kwa maana ya Mashujaa FC ambaye ni Amani Josia pamoja na Juma Kaseja wa Kagera Sugar wametoa tathmini yao ya kiufundi kutokana na matokeo yaliyopatikana.
Kipindi cha kwanza kama nilivyotangulia kusema hapa kwenye pre-post ambayo nilizungumza hapa kwamba kama tukiweza control psychology ya mechi tunaweza kuwa vizuri, lakini tuliingia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza kisaikolojia nadhani hatukuwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya staili yetu ya uchezaji. Umeona tumecheza mipira mingi sana ya kugombania. So kwenye dressing room tulivyoingia tukasema hapana, hatujacheza vizuri, so hatuwezi kufanikiwa. So second half tumeruhusu goli, tumesharuhusu goli moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tufanye sasa kama Mbeya City tulivyofanyiwa. Tulitangulia sisi kufungwa, then wakarudisha wakaongeza. So na sisi tukaingia na mentality ya namna ile kwamba jamani inawezekana.
Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa, pressure ipo kwa wachezaji, unaona wanashindwa kucheza kwenye mpango. Second half tumetengeneza makosa mengi, tumeruhusu goli mbili. Ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana kipindi cha kwanza tungeweza kuimaliza mechi, lakini bahati mbaya hatukufanya hivyo. Second half haikuwa nzuri kwetu, tumepoteza mechi. Ligi haijaisha, ligi haijaisha. Mimi huwa ni mshindani, ligi haijaisha, bado tuna nafasi ya kupambana, kwa sababu kwenye mechi tano sisi tumeshacheza, tunaenda kucheza mechi na Azam inayofuata, tutakuwa tumemalizana na timu tatu kubwa. Kwa hiyo bado katika mechi 10 kuna jambo la tunaweza tukafanya.
Ni Juma Kaseja akizungumza mara baada ya timu yake kupoteza hii leo. Huu ulikuwa ni mchezo wa mapema, lakini usiku huu mchezo mwingine wa pili wa ligi kuu NBC ambao umemalizika punde tu hapa, Simba Sports Club ilikuwa nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo ambao umemalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa goli 1-0 kupitia kwa mlinzi wao Olivier Toure ambaye linakuwa goli lake la pili kwenye ligi kuu msimu huu, na hata msimu uliopita kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Coastal Union alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao waliingia kambani. Kwa hivyo Coastal Union ni kama wana bahati mbaya na Olivier Toure. Na baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzetu Michael Marue alizungumza na walimu kwa pande zote mbili na hichi ndicho walichozungumza.
Look, I think yourself and other people are more concerned than what I am. I mean, we've done everything. The keeper's made a brilliant save for Doumbia shot, Maurice off the line. So sometimes you play matches and you only win 1-0. But today it could have been 5 or 6. The way we dominated the game was exceptional. I don't think they had one corner. I can't recall a free kick. I can't call a shot on target. I can't remember Kasali doing anything. So sometimes you dominate games and put in good performances like today, and you don't get the full reward for that. So we obviously deserve to win the game in terms of the chances we created. So that's football. Sometimes you won't play as well as you did today, and you'll score 3 or 4. So right now it's about winning football matches, and we did, and that was the most important part.
Yeah, so honestly niseme kwamba na wapongeza kwanza wapinzani wetu ambao ni Simba, walikuwa na uwezo kuwa na relentless attack, always they were coming Na sisi kwetu kwa timu yetu it was a good test of discipline, kwamba tulitaka vijana waendelee kuwa compact lakini wawe quick kwenye transition, tuwakamate Simba kwenye transition. Tumeshindwa kuzifanya mara kwa mara, lakini inaeleweka kwa nini imekuwa hivyo, lakini nawashukuru vijana wamejitahidi kushikilia bomba, lakini mpaka dakika kama ya 80 na pale Simba kutokana na individual mistakes ya kipa na beki wako hakuwa na good communication, basi ikampa free header mchezaji ambaye alifunga kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nawapa kongole, lakini pia na wasifia wanangu kwa sababu wamejitahidi ku maintain discipline ya kuwa compact. So the next task sasa ni namna gani ya kukua compact, sasa namna gani tunakwenda mbele kwa haraka zaidi. Nadhani ndio shughuli kubwa ambayo tunakuifanyia kazi going forward.
Mechi nne.
Naam, na baada ya hilo kulitazama, nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka hapa Andrew Kinga Mkono kuweza kusikia kutoka kwake. Karibu sana Andrew. Mechi imemalizika, Simba amefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0 akiwa nyumbani, lakini haikuwa mechi nyepesi, hasa kipindi cha kwanza wameambulia patupu mpaka kipindi cha pili ndipo ambapo angalau chochote kitu wamekuja kukipata. Ugumu wa mchezo huu kwenye makaratasi na kimbinu pia kwenye pitch, kwa namna ambavyo uliutazama ulikuwa wapi?
Katika misimu hii miwili mfululizo naona Coastal Union wanajua kucheza na Simba. Wanawapa wakati mgumu sana Simba kuweza kuwafungua na kuwafunga. Na ndicho leo alichokuja nacho kocha baada ya mechi iliyopita dhidi ya Yanga kuruhusu magoli mengi, na hii akasema hapana, hawezi kuruhusu mchezo ule tena. Akaja ameweka timu yake nyuma, amefanikiwa sana kimbinu kwamba aliweza kuwazuia Simba, na uzuri akafaidika na mapungufu ya safu ya ushambuliaji wa Simba, kwa sababu kushindwa kutumia, walitengeneza nafasi nyingi, walitengeneza kona kama 9 sijui 10 katika mchezo mzima ambazo zote walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwangu mapungufu ya Simba, lakini na ubora wao Coastal Union kwa kuamua kukaa nyumbani muda mwingi. Hata mwenyewe mmesikia kocha anasema tuliamua kukaa nyumbani kuwazuia, na kitu ambacho wamefanikiwa kwamba waliweza kuzuia wasiwape nafasi nyingi za kutosha Simba. Kwa hiyo nadhani kwake Simba ilikuwa ni mechi nzuri kuendelea kujitengeneza na kujiweka vizuri kwamba hii waweze kutafuta nafasi nyingi za kushinda, na imepatikana nafasi moja iliyopatikana basi nzuri. Ismail Toure ameendelea rekodi yake dhidi ya Coastal Union, amewafunga tena. Kwangu naona ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa super sana, na wenyeji wageni Coastal Union walikuja kwenye kiwango kizuri. Unajua kwenye siku zote lazima ujue kama mechi iliyopita waliruhusu goli nyingi dhidi ya Yanga, wakajua kwamba upungufu ulikuwa wapi. Walikuwa waliamua kujifungua sana dhidi ya Yanga, wakapigwa zile.
Yep.
Kwa hiyo nadhani
Leo mpango umekuwa tofauti na mpango huu umekuwa mgumu kwa Simba, lakini ukiacha hilo ambalo umeligusia ugumu, bado nadhani kuna maswali ya safu ya ushambuliaji ya Simba kujiuliza mpaka Toure baadaye kupitia yellow ball ndio ambaye anakuja kuiwezesha kupata alama muhimu, ama pengine ushindi ni ushindi tu.
Ushindi ni ushindi, lakini bado kuna maswali magumu ya kumuuliza kocha, hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji. Msimu huu Simba hawajaanza vizuri mpaka saizi, mechi hizi 4 wanaenda wamefunga goli 7. Kwa hiyo nadhani bado ile kasi yao ya ufungaji bado haiko vizuri. Kwa hiyo nadhani kwangu bado mshambuliaji kinara ambaye ni Doumbia anabeba mzigo. Amepiga mpira leo mmoja umeenda umegonga mwamba, lakini bado amepoteza nafasi nyingi ambazo angeweza kutumia akafunga magoli. Kwa hiyo naona bado kuna nafasi ya Mpanzu, naamini katika Mpanzu zaidi, na umeona alivyoingia aliongeza kasi pale mbele, na hata Coastal Union akafanya makosa yale kwenye ile cross ndogo iliyopigwa, nani akafunga Ismail Toure. Kwa hiyo nadhani kwangu kunatakiwa kuongezeke kasi. Najua Doumbia anahitaji kumwamini, aendelee kumchezesha na aweze kurudi katika mchezo, sababu bado mchezaji umemnunua mchezaji mkubwa, lazima umpe nafasi aonyeshe kile alichokuwa nacho, lakini bado hajafikia.
Haya, nimkumbushe tu mtazamaji kwamba huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Naam, kwa kukamilisha Andrew, nini ambacho umekiona kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambacho unaamini pengine kwa namna ambavyo umewatazama wameimprove ukilinganisha na mechi zilizopita ambazo zilikuwa zina ushindi, lakini pia walikuwa wanaenda wanamaliza pungufu ama wanalazimika kumaliza wakiwa 10 kwenye mechi tatu mfululizo?
Leo kidogo nidhamu ilikuwepo, japokuwa kuna watu wamepata kadi ya njano, Nathan amepata Chilambo amepata kadi ya njano. Kwa hiyo kidogo inaonekana kuna kitu ambacho wamekifanyia kazi kupunguza
By the way, kulikuwa kuna tukio la mkwaju pia wa penalty ambao mwamuzi ameunanili. Wewe uliona vipi?
dakika za mwisho. Mimi nilikataa, nilivyoona tu nikaona Mpanzu alijirusha. Alijaribu kumuibia mwamuzi, na kweli teknolojia imemsaidia mwamuzi. Enzi zile ilikuwa tuondoke ile penalty, lakini sasa hivi teknolojia ipo imesaidia kuondoa utata, na ndio tunasema teknolojia inafanya jambo lake kubwa sana katika mpira wetu kwa sasa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sana.
Shukrani sana Andrew, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Maana muda bado tunao. Endo Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na mechi ya ligi kuu NBC Simba dhidi ya Coastal Union.
Asante sana.
Tuangalie maoni ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali kwa hoji, ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mechi mbili za raundi ya 4. Je, unaridhishwa na kiwango cha timu yako katika mechi tatu zilizopita? Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, Azam TV Sports, anaitwa Revocatus Clavery, yeye anasema wa Lubanda Busanda Geita, timu yangu ya Simba kwa mechi ilizocheza sina shaka nayo, kikubwa iongeze umakini ili iweze kubeba ubingwa. Lakini Alex Kabonda yeye anasema Simba Sports Club kwenye ufungaji bado hawako vizuri, kuna changamoto. Bakari Saria B-Boy anasema kutoka Kocha Kindo Moshi, anasema bado ni mapema sana kusema lolote, nasubiri round kama ya 7 hivi, pengine atakuwa na lolote la kuzungumza. Lakini mbali na Instagram, tuangalie Facebook sasa. Rajab Mkali anasema wa Pwani, mimi ni shabiki wa Yanga binafsi, naridhishwa sana na kiwango cha timu yangu, kwani kadri ligi inavyochanganya ndivyo muunganiko wa timu unazidi kuimarika, jambo ambalo ni tishio zaidi kwa wapinzani. Lakini Solomon Njikwa Nzega anasema nisiwe mtu wa kudanganya moyo wangu, kwa timu yangu ya Simba naona bado inajitafuta kabisa, labda niendelee kuangalia kwa mechi zingine, maana tunafunga magoli machache mno. Karim Mwenye Hamisi anasema au Baba Sharifa anasema mwite hivyo, wa mahakama ya mwanzo nyumba ya Mungu Manyara, kwa sasa ni mapema sana, itakapofika raundi ya 10 ndipo kila kitu kitafahamika, ila kwa upande wangu mwaka huu mnyama Simba atafanya vyema mpaka dunia itatambua kwamba kumbe Tanzania hakuna timu kubwa zaidi ya Simba. Amemaliza hivyo na ni maoni yake kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tuwatazame wengine sasa, na sasa ni Young Africans, ligi kuu NBC inatarajiwa kuendelea kesho Ijumaa kwa michezo mitatu kuchezwa katika viwanja vitatu tofauti, ambapo kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam Young Africans itavaana na Pamba Jiji kutoka kule Mwanza. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi amesema amekiandaa kikosi chake kiakili, kimwili na kisaikolojia ili kuhakikisha anavuna alama tatu.
Ni timu ambayo imekuwa na ubora katika mipira ya kutenga na kushambulia kwa kushtukiza, na wachezaji wao wa pembeni ni bora sana katika kuliendea boksi la timu pinzani.
And their wide players are forever willing to get into the box. So they are a very hard-working team.
Ni timu inayojituma sana na haiwezi kuwa mechi nyepesi, na sio kuangalia tu pointi walizokusanya, ila ni kuangalia wapinzani waliocheza nao.
It's not an easy game. You look at the points that they've collected, but you also look at the opponents that they've played. They've played against Simba, they've played against Azam.
Wamecheza dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, na ninachoweza kuambia wamekwisha kucheza na aina hiyo ya wapinzani na wamekwisha kuusoma vyema uwanja na hawakuwa wanyonge katika michezo hiyo.
That already should tell you they've played almost all the big boys. And they've also stood their ground. They've never been embarrassed in all those matches. Thank you.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mechi ya kesho, na kutokana na ufinyu wa ratiba, lakini kama sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna hamasa kutokana na mazoezi tunayofanya, na pia bila kusahau tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea mechi ya kesho, kwa maana wao ndio chachu kubwa ya mafanikio sisi kuweza kupata pointi tatu.
Na kocha wa Pamba Jiji FC Francis Baraza amesema ameuchambua kwa kina mfumo na falsafa ya kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi, hasa matumizi ya pembezoni mwa uwanja kutengeneza mabao, hivyo amejiandaa vyema kuwadhibiti na kupata ushindi.
So far naweza sema kuwa tushamaliza. Na leo ilikuwa ni kidogo tu asubuhi, vijana waende wakafeel pia uwanja wa nyasi, manake tumefanya jana kwa uwanja nyasi bandia. Leo nimetaka kidogo at least wafanye kwa uwanja tofauti, manake ni viwanja viwili tofauti. Ukijaribu kuangalia nyasi bandia na nyasi zile nyasi za kukuzwa hizi, unapata kuna utofauti mkubwa. Ila preparation so far tushamaliza na vijana wako ready kungoja maybe mtanange wa mechi ya kesho dhidi ya Young Africa. Mechi kubwa kama Young Africa ama Simba ama Azam, nadhani inakuwa rahisi kwa upande wetu kama wale walimu, maanake vijana, hakuna kijana katika mpira hataki kucheza mchezo mkubwa kama huu. So mentally vijana naweza sema wako ready, na ukijaribu ukiangalia vijana wamefanya kazi yangu mimi kama mwalimu inakuwa rahisi, mimi na benchi langu la ufundi, Na ukijaribu kuangalia so far tumecheza mchezo wa kwanza mgumu Simba, tumecheza mchezo wa pili mgumu Azam, leo mchezo wa tatu. So naona kama kwangu, naona baijana nikifanya mazoezi najaribu kuangalia, naona wachezaji wangu wote wako ready.
Nao baadhi ya mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam wametamba kuwa wamejawa na shauku kubwa kuelekea mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC, wakisema ushindi ni lazima kwao. Mashabiki hao wamesema wana hamu ya kuona timu yao ikisaka ushindi wa 4 mfululizo na kuendeleza wimbi la kiwango bora cha wachezaji wao.
Mimi nataka nisemaje? Swala la Yanga kwa sasa wa kumziwia hakuna. Yaani wa kumziwia Yanga kwa sasa hakuna, kwa sababu wale Pamba Jiji hawawezi kuwa wakapatia daraja eti kwa Yanga pale ndo wakakanyage pale. Manqoba Ntiti hawezi kuruhusu hilo swala. Yaani Yanga mwendelezo ni ule ule, kashinda goli ndogo ni 3.
Kocha huyu Double M, mchezaji, kila mchezaji atacheza. Sawa, mimi sitamani kuona mchezaji acheze, ila na imani kila mchezaji atacheza na kila mchezaji wasajiliwa Yanga katika wachezaji wale 36 wote ni wazuri, ndio maana wanacheza Yanga Afrika. Yaani wachezaji wote 36 wasajiliwa Yanga wote ni wazuri na kila mmoja atacheza kwa wakati wake.
Kiukubwa Young African lazima tuibuke na ushindi. Cha kwanza lazima tuibuke na ushindi. Pointi 3 kwetu ni muhimu. Kwa sababu gani? Yanga hii ni tofauti na Yanga ya misimu miwili mitatu nyuma.
Unapozungumzia Yanga unazungumzia taifa kubwa. Ukikutana na steka wetu Shashaman Shalulile, ule ni hatari blaza, hatari na nusu. Ukija kule pembeni ule Kangwanda, hatari blaza. Pamba Jiji anaokota tena 5.
Naye kocha mkuu wa Geita Gold FC Zuberi Katwila amesema benchi lake linazingatia zaidi aina na ubora wa wapinzani wao Azam FC kabla ya kupanga mbinu za kikosi chake kitakachoshuka dimbani, huku akiamini kuwa watavuna alama tatu katika mchezo huo.
Maandalizi yote yameenda sawasawa, kwa maanisha maandalizi ya wachezaji pamoja na safari ambayo kwa tumetoka kwetu Geita kuja hapa Bukombe, na tumefika salama na tuko vizuri na tumemaliza preparation yetu asubuhi hii, na kila ukiangalia afya za wachezaji kulingana na ripoti ya daktari wanaendelea vizuri, hakuna shida yote. Tunasubiri tu kesho kuamka salama. Kumkosa mchezaji ni kitu cha kawaida kwa sababu idadi ya wachezaji ni wengi, kwa hiyo lazima katika lineup 21 wengine watakosekana kwa namna moja ama nyingine, kiufundi au ama kwa sababu ya injury ambayo sikuwa anaweza kuwa nayo ambayo ikamfanya akashindwa kutumika, basi wapo watakaokosekana, lakini vinginevyo basi tutaangalia aina gani ya timu tunacheza nao na wachezaji tutakaoweza kuwatumia.
Kiujumla sisi kama Geita Gold tumejipanga vyema kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Walimu washafanya kazi yao, washatoa maelekezo yao. Naamini maagizo yao yameshakamilika. Kwa hiyo kilichobaki sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na tumejiandaa vyema.
Kwa upande wake kocha wa Azam FC Florent Ibenge amesema amekiandaa vyema kikosi chake kuhakikisha wanaondoka na alama tatu kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Geita Gold FC kwenye uwanja wa Bukombe.
I can say that I like this stadium. It's a new stadium, and show that this team have a mission.
Nachoweza kusema ni kwamba nimevutiwa na uwanja huu na inaonyesha ni timu yenye malengo. Unapokuwa na miundombinu aina hii, utaweza kufanya kazi vyema na kupata matokeo mazuri.
When you have this kind of infrastructure, can work
Hivyo nimefurahi zaidi na ni moja ya viwanja bora kwenye ligi hii. Na kesho hatupo hapa kutembelea tu uwanja, bali tupo hapa kucheza mchezo mzuri na kesho tuweze kuwavuna alama tatu.
properly, good result, and to improve. So I'm really happy to be in one of the best, and finally to take 3 points.
Kwa upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kabili Geita. Tunajua ni mchezo mgumu, hautakuwa mchezo rahisi. Ukilinganisha Geita wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tutafuata maelekezo ya mwalimu atavyotuambia ili kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho inshallah.
Naye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amewataka mashabiki na kuwaita mashabiki wa kikosi cha Azam FC na wapenda soka kujitokeza kushuhudia burudani safi kutoka kwa Feisal Salum kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Bukombe, huku akijinasibu kuwa wana mikakati madhubuti ya kushinda kesho dhidi ya Geita Gold. Kwa upande wao Geita Gold kupitia afisa habari wao Samuel Dida wametamba kuiadabisha Azam FC.
Timu yetu imepata boost, imepata nyongeza ya kiufundi baada ya wachezaji wengine kurudi ambao walikuwa hawapo kwenye timu kutokana na adhabu kama Feisal Salum Feitoto pamoja na Zuberi Foba golini. So timu imeongezeka na wote wamekuja hapa na ni fursa kwa watu wa Bukombe sasa kuja kumshuhudia Feisal Salum akigusa ardhi hii kwa mara ya kwanza.
Mchezaji bora zaidi Tanzania kuwahi kutokea na kutajwa mara nyingi. Kwa miaka mitatu iliyopita minne, Feisal ameandikwa kwenye magazeti, ametajwa kwenye vyombo vya habari kuliko kitu chochote nchi hii. Kwa hiyo na zamu yao sasa kumuona imefika na waje waburudike kesho.
Kila kitu kimekamilika. Mwalimu amezungumza kiufundi, lakini mwisho siku sisi kama club tunafahamu uzito wa mchezo ambao tunakwenda kucheza dhidi ya Azam, moja kati ya timu bora tunafahamu na tunajua ni kwa namna gani tunapaswa kuwa watulivu kwenda kucheza mchezo huo. Lakini mwisho wa siku mashabiki ndo watu ambao tunawahitaji zaidi kwenye eneo hili, kwa sababu bila wao kazi yetu inaweza ikawa ngumu zaidi. Tumekuwa na wakati mzuri tunapokuwa tuko nyumbani dhidi ya Kagera, tuliona mchezo wetu wa kwanza. Tunatarajia pia kuwa na nyakati nzuri vile vile dhidi ya Azam.
Tukisalia hapa, Azam FC kupitia idara ya mauzo na masoko inayoongozwa na Ayub Shelukindo imeendelea na kampeni kabambe ya mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kusambaza na kuuza jezi mpya za msimu huu wa mwaka 2026-27 na kuwasajili mashabiki wapya wa klabu hiyo.
Tumie fursa hii kualika mashabiki wengine wajitokeze kwa wingi kesho, lakini waje wakiwa wamependeza. Kama bado hujajipatia jezi, basi tuko na jezi za kutosha kuhakikisha kwamba mashabiki wa Azam FC wanapendeza kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao. Kwa hiyo ziara yetu pia tulikuwa tumeambatana na mashabiki kutoka Dar es Salaam. Hii kitu ni kuonyesha kwamba namna gani tunaenda kuisapoti timu kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 dhidi ya Geita Gold.
Ziara yetu ilikuwa ni nzuri njema, ambayo ilikuwa ni ya kuwasajili mashabiki kwa kadi zetu bora za Azam FC. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi na imani hamasa ambayo tuliopita nayo mpaka kufika huku, ina maana mashabiki watakuwa kwa wingi na watashangilia na tutapata pointi tatu muhimu.
Tumekuja Ushirombo ili kuja kuchukua pointi 3 kwa Geita Gold. Unajua ni wapo waliotangulia na kama wanavyosema wamepigwa nusu dozen, watu wamechukua 6, lakini Azam ni timu ambayo ina utofauti mkubwa sana. Kwanza kitu ambacho tunaenda kukutana nacho kesho, tunafurahi urejeo wa Feisal Salum Abdallah kwenye kikosi, tunafurahi kumalizika kwa adhabu ya Zuberi Foba, lakini tunaamini Gibril Sillah inawezekana kila kitu chake kwa kimekaa sawa sawa, inawezekana tukampata kesho kwenye mechi dhidi ya Geita. Kwa hiyo kama kuna watu walitangulia na wakawafunga 6, inabidi wajue tu kwamba Azam tokea imeanzishwa haijawahi kufungwa 6.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini nikukumbushe tu ratiba ilivyo na michuano ama michezo mbalimbali ambayo inaendelea kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Hii ni ratiba ya Carabao Agosti 28. Chelsea watakuwa mzigoni saa 3:30 usiku dhidi ya Luton na ni Carabao, lakini kama ambavyo unaona saa 4 kamili usiku pia kutakuwa kuna mchezo mwingine, Fulham watakuwa mzigoni dhidi ya FC Wimbledon, na mechi hizi zitakuwa live Azam Sports 2 na Azam Sports 3 HD. Tukirejea miongoni mwa yale ambayo tutakujuza ni pamoja na haya. Wakati huo pia mechi za Carabao ambazo nimekujuza hapa zitapigwa leo, kwa hivyo ni nafasi ni ya kwako kuendelea kufuatilia michuano hiyo kupitia chaneli ya Azam Sports 2 na Azam Sports 3 HD. Muhtasari huo, tutazame kile ambacho tutakuletea baada ya mapumziko mafupi kutoka hivi sasa. KVZ yajiandaa mchezo wa kwanza wa ligi kuu Zanzibar Jumamosi hii dhidi ya Polisi Zanzibar. Na nyota Real Madrid Kylian Mbappe anza na hat-trick katika ligi kuu ya Hispania ama La Liga. Kwenye Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Kabla sijafika mbali, ni kukumbushe tu kwamba mechi za Carabao ambazo nilikutajia hapo awali ni muda huu zinaendelea kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV katika chaneli ya Azam Sports 2 na Azam Sports 3 HD. Kuna ambayo inaendelea muda huu na kuna ambayo itakujia kuanzia majira ya saa 4 usiku huu. Nafasi ni ya kwako kufuatilia michezo hiyo ya Carabao. Tuende kuangazia mengine tulionayo mezani. Kule jijini Arusha hapo kesho, wenyeji Fountain Gate FC watawakaribisha Mbeya City FC katika mchezo mwingine wa ligi kuu NBC kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kocha wa Fountain Gate FC Fred Felix Minziro amesema amekiandaa kikosi chake kupata ushindi dhidi ya Mbeya City.
Tumesafiri baada ya mechi juzi, tumeingia jana usiku hapa usiku, na leo tunapata mapumziko kidogo, refresh kidogo, na kesho mechi. Sasa nadhani kama tulivyosema ligi yetu inakuwa ni nzuri, lakini na ngumu yenye ushindani. Kwa hiyo tutegemea kuona ushindani uendelee zaidi, ligi iwe bora, yani kila mmoja asiwe na sababu pengine ya ile au lile. Kila mmoja aingie uwanjani akiwa comfortable kuhakikisha kwamba anapambana kadri anavyoweza kuweza angalau kupata matokeo mazuri.
Kwa niaba ya wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza tumesafiri salama na tumefika salama. Kikubwa tunajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Haijalishi tuna uchovu wa kiasi gani, lakini ndo kazi yetu tuliochagua. Ratiba imebana, lakini hakuna namna. Tutapata leo recover, nafikiri na mazoezi kwa namna ambavyo mwalimu atakuwa ameandaa kwa ajili ya kujiandaa vizuri kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Naye kocha Salum Mayanga wa Mbeya City FC amesema hawataingia kinyonge katika mchezo hapo kesho ligi kuu NBC dhidi ya Fountain Gate, kwani wamekiandaa kikosi chao kupata alama zote tatu.
Ni mechi yetu ya kwanza kucheza nje ya nyumbani na tumeweza kusafiri salama, tumefanya masahisho ya mchezo uliopita. Sisi pamoja na vijana tuko kwenye hali nzuri kwa ajili ya kucheza mchezo wa kesho na kuona tunapata points tatu za kwanza za ugenini. Tumetoka kucheza nyumbani, tofauti ipo kwa maana nyumbani tulikuwa na idadi kubwa ya washabiki. Hata hapa nadhani tunaweza kuwa na idadi lakini haiwezi kufanana na nyumbani, lakini kikubwa namna gani wenzetu wanacheza na namna gani sisi tutacheza kuweza kukabiliana nao kiufundi na kimbinu na kuona tunacheza na kupata ushindi.
Mechi ya kwanza tulipoteza 1-0, mechi ya pili tulishinda 2-0, mechi ya tatu tumeshinda 2-1, kwamba tuna mwendelezo mzuri, so far so good. Vijana wana hali, sisi wenyewe tuna hali, viongozi tuna hali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kufanya vizuri katika huo mchezo wa kesho, kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu na katika raundi hii ya kwanza na katika mechi ambazo tumeziweka kwenye kichwa chetu, hii mojawapo. Kwa hiyo sisi tumekuja jijini Arusha, tunajua tupo ugenini, lakini sisi wote ni Watanzania. Mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani 11 kwa 11, pale hakuna mwenyeji wala mgeni. Sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika huo mchezo wa kesho. Ndio maana nimesema tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama siku ya kesho, tuwe na hali ile ile ambayo tumetoka nayo Mbeya, tumefanya mazoezi vizuri jana, basi mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Hassan Dilunga ma HD akizungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya Fountain Gate. Ratiba nyingine ya ligi kuu NBC itakavyokuwa kiujumla ni kama ambavyo unaona hapo Agosti 28, kesho kuna mechi tatu kubwa mapema kabisa kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Fountain Gate watakuwa mzigoni dhidi ya Mbeya City, lakini mechi nyingine kubwa Geita Gold wao watakuwa mzigoni kuanzia saa 12:30 dhidi ya Azam FC. Ngoma itakuwa live kutoka Bukombe na itakujia moja kwa moja kupitia channel zetu za michezo. Young Africans watakuja kumaliza kuanzia saa 3 kamili usiku dhidi ya Pamba Jiji. Ngoma itakuwa live kutoka KMC Complex, Dar es Salaam. Mbali na hilo, pia ratiba nyingine ya ligi kuu NBC ambayo itaendelea kwenye michezo ambayo inafuata, ukiacha michezo ya hapo kesho tarehe 28, tarehe 29 ligi kuu NBC itaendelea. TRA United watakuwa mzigoni kuanzia saa 10 kamili jioni dhidi ya Dodoma Jiji FC, lakini Singida Black Stars kuanzia saa 12:30 wao watakuwa mzigoni dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa JKT Tanzania wao watakuwa Meja Jenerali Isamuhyo kuanzia saa 3 kamili usiku na watakuwa wanakipiga dhidi ya Namungo FC ama ni Southern Killers. Mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani hii leo. Kikosi cha Singida Black Stars kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa katika dimba la Airtel Mwigulu Complex Agosti 29 mwaka huu.
Mingi upande wa maandalizi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri na wachezaji wote ambao wapo katika programu ya mwalimu kuelekea mechi hii wanaendelea kufanya mazoezi ya kiufundi kuhakikisha kwamba kile ambacho mwalimu anakifundisha kwenye uwanja wa mazoezi wanakihamishia kwenye mechi ili tuweze kupata ushindi na kubakiza alama tatu nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu pia upande wa afya za wachezaji, wachezaji wote wako fiti, wako timamu.
Na wanaendelea vizuri na programu hiyo. Tunawakaribisha sana Polisi Tanzania. Unajua mechi na Polisi Tanzania inaenda kuwa mechi yenye mvuto kutokana na namna ambavyo Polisi wamekuja ligi kuu. Wamepanda daraja msimu huu, wameshacheza mechi tatu mpaka sasa, hawajapoteza hata mechi moja. Na tafsiri yake ni kwamba bado hawajakaribishwa ligi kuu. Bado hawajakaribishwa. Kagera wameshakaribishwa ligi kuu, lakini Polisi Tanzania bado hawajakaribishwa ligi kuu. Kwa hiyo hii ni mechi ya kuwakaribisha kwenye ligi kuu ya NBC. Tunaenda kuwakaribisha Polisi Tanzania tarehe 29 majira saa 12:30 jioni katika uwanja wetu wa nyumbani Airtel Stadium. Kwa ni fursa pia kwa mashabiki.
Kikosi cha mafande wa KVZ kimeendelea na maandalizi ya mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu Zanzibar PBZ utakaochezwa Jumamosi hii Agosti 29 dhidi ya timu ya Polisi FC ya kule Zanzibar kwenye uwanja wa Mao Zedong kuanzia saa 10 kamili jioni. Akizungumza na Azam Sports katika viwanja vya michezo vya Maisara, kocha mkuu wa KVZ ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu na ngao ya jamii visiwani humo, Hababu Ali amesema timu yake ipo tayari kupambana na kutafuta alama tatu katika kila mchezo. KVZ wanaingia katika mchezo huo wakiwa wametoka kutoa ngao ya jamii Zanzibar kwa kuwafunga mafande wenzao wa KMKM kwa penalti 8-7 baada ya mchezo huo kukamilika kwa sare ya kufungana mabao 2-2.
Mazoezi imekwisha, maana baki siku moja tu ya mazoezi. Kesho kutwa tunaanza mechi yetu na Polisi. Mechi ngumu kama unavyojua, kila mtu anataka kuhakikisha anapata pointi tatu hasa mapema, na ukizingatia kwamba tumetoka kucheza mechi ya ngao, kila mtu kaona KVZ ilivyo. Polisi ya hali yao ilikuwa si nzuri mwaka jana, waponea ponea chupu chupu. Kwa hivyo najua wamejirekebisha, watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi za mwanzo, lakini tumejiandaa vizuri kwa sababu tunataka tumalize mechi hiyo ili tuondoke kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hivyo kwetu sisi ni kitu kizuri kushinda ngao, lakini kitu kizuri kushinda mechi ya Jumamosi ya dhidi ya Polisi. Wametoa kalenda nzuri, ratiba nzuri, isiwe interference, na mimi kabisa ikiwa hivyo ligi ilivyo, kwa hiyo tutakuwa tunajipangia na sisi tuna train lini, tutapumzika, wachezaji watakwenda break lini, timu ya taifa itakuwa vipi. Na mimi ikiwa hivyo basi, kwa sababu uzuri wake viwanja vizuri, na muona ratiba ya safari hii tunakwenda mpaka shamba, lakini bado viwanja vizuri ni artificial, bado sisi inatufavor.
TRA United imeingia mtaani jijini Arusha kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuishangilia timu yao ikicheza dhidi ya Dodoma Jiji FC Jumamosi wiki hii katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Meneja wa habari na mawasiliano wa TRA United Christina Mogala amesema watatumia mchezo huo kutambulisha wachezaji wake pamoja na jezi zao mpya za msimu huo mwaka 2026-27.
Siku ya Jumamosi kama ambavyo nimezungumza, tuna mechi na Dodoma, na hii ni mechi yetu ya kwanza kucheza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ikiwa ni baada ya kutoa kucheza mechi zetu tatu ugenini. Mwaka huu timu yetu ya TRA tumesajili wachezaji wa kombe la dunia, yaani wale mastaa wote wa kombe la dunia tulikuwa tunawashuhudia mwezi wa 6 mpaka wa 7. Safari hii tutakwenda kuwashuhudia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid live. Na kwa kuanza tunaanza kuwashuhudia siku ya Jumamosi. Makofi kwa timu yetu tafadhali. Yaani kama ulikuwa unaifuatilia kombe la dunia, TRA Messi yupo. Ronaldo ukija kwa timu ya TRA, Ronaldo yupo. Lamine Yamal yupo. Kylian Mbappe yupo. Ashraf Hakimi yupo. Mo Salah yupo. Hao wote ninaowataja, Sadio Mane yupo. Hao wote wanapatikana kwenye timu ya TRA, huwezi kuwakuta kwenye timu nyingine yoyote.
Haya, Christina Mwagala anapambana kweli kweli. Wanachama wa Young Africans tawi la Yanga la Kitangari lililopo katika kata ya Kitangari iliyopo wilayani Newala mkoani Mtwara wamejenga ofisi ya tawi ya kisasa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 20 kupitia michango yao na wadau mbalimbali wa michezo. Ofisi hiyo inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni na kuanza rasmi kufanya kazi mbalimbali. Wanachama wa Young Africans ikiwemo kuuza bidhaa mbalimbali za klabu ili kusaidia timu yao kupata mapato.
Hili tawi tuna jengo la ofisi ambalo tunalijenga sisi wenyewe kwa kutumia nguvu zetu na wadau mbalimbali ambao wanatuzunguka. Ujenzi una miaka 5 tangia tulipoanza kujenga, ila sasa hivi limeweza kukamilika.
Hili jengo kama linavyoonekana ni jengo ambalo tayari limekamilika kwa kiwango kikubwa. Gharama za ujenzi mpaka kukamilika jengo zitatimia shilingi milioni 20,900,900 kwa hesabu za miaka 5 iliyopita. Kwa sasa hivi itakuwa ni zaidi ya gharama hizo. Sasa katika ujenzi wetu watu mbalimbali wamechangia hii michango, kwa mfano wanachama wenyewe kama tulivyosema, wadau mbalimbali ambao wana mapenzi mema na michezo, lakini yeyote yule ambaye anaona michezo ni sehemu ya maisha, wote hawa wameweza kuchangia.
Tawi la Yanga Kitangali lilianza rasmi mwaka 2018 likiwa na wanachama 34 ambao walikuwa wanatumia kadi za benki ya Posta. Lakini kwa bahati mbaya mwanachama mmoja akafariki, akabaki 33. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea na ushawishi wa viongozi, wanachama wakaongezeka hadi tulipopata kadi hizi za kisasa za kidigitali. Tawi hili lina jumla ya wanachama 241.
Yanga oye! Yanga safi! Daima mbele, daima mbele, mwakani, mwakani. Mimi nisisitize kwenye umoja, nisisitize kuyafanya matawi yetu kuwa hai. Ofisi yetu itakuwa haina maana kama tuna tawi ambalo halina cheti cha ithibati, na mmeijenga ile. Ile ni ishara kubwa, tena iko barabarani, lile tawi lipo hai. Maana yake ile ofisi inawasuta na kuwataka kila mwaka tawi lenu liweze kukidhi vigezo.
Baada ya JKT Tanzania FC kupoteza dhidi ya Young Africans, timu hiyo itacheza dhidi ya Namungo FC Agosti 29 mwaka huu. Sasa kocha wa kikosi hicho Ahmad Ali amesema wapo katika maandalizi kabambe kuhakikisha wanaifunga Namungo FC nyumbani kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni Jumamosi, so inaenda vizuri. Just two moments ambazo zimetokea nyuma kwenye preparation na kusolve yale ambayo yalitokea, kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kuwa bora kwenye hizo nyakati ambazo zinafuata. So matumaini yangu hopeful, tunaenda vizuri. Ile iliyotokea inatakiwa tuiache tuende mbele, japokuwa bado hatujafika kwenye level ambayo tunatamani kufika. Ukijaribu kuangalia timu nyingi bado zina struggle kwenye upande wa fitness level, intensity ya game jinsi inakuja kulingana na preparation na time ambayo tumeipata kujiandaa, lakini sio excuses. Tunapaswa kuwa ready kwenye hizo moment mpaka hapo muda utakaposogea, naamini tutakuwa tumekaa vizuri kwenye kile ambacho tunatamani kukaa vizuri nacho. Good setup, good moments, ili tuweze kucompete na any opponent ambaye tunakutana naye. Tunajitahidi kukaribia kupush vijana kuweza kufika kwenye level ambayo tunatamani ifike, kwa maana tunaweza tukacompete na any opponent ambayo tunakutana naye. So ni big challenge kwetu, tumeichukua as a, sio hiyo mechi tu, mechi zote ambazo zimepita hapo nyuma tumeangalia nini ambacho tunahitaji kuimprove more times, kuweka timu kuwa bora, kuweka wachezaji kuwa vizuri, na wao wachezaji wenyewe kuwa better kwenye kila games na kuona namna gani ambavyo wanaweza kucompete mle uwanjani. So ni challenge kwetu. I think kuna mchezaji mmoja Alimsengi alipata shida last game ya goti, lakini maendeleo yake sio mabaya, bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari, ila ana train kidogo kidogo na kuona namna gani anaweza akarecover vizuri. So kama hatakuwa na hiyo good recovering, tuko na vijana wengi, kuna watu wengine watachukua hiyo nafasi na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakaparticipate. So ni mchezaji mmoja tu ambaye ndo hayupo, lakini wengine wote tuko salama alhamdulillah.
Tuangazie mengine kimataifa. Nyota wa Real Madrid Kylian Mbappe ameushangaza ulimwengu wa soka baada ya kuanza na hat-trick katika mchezo wa kwanza wa Real Madrid katika uwanja wao wa nyumbani hapo jana. Mbappe aliingia kambani mara tatu katika ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Real Sociedad. Huu ni mwanzo mzuri kwa nyota huyu ambaye amefungua akaunti yake mabao msimu huu mara baada ya kuwa kinara upachikaji mabao msimu uliopita, akimaliza na mabao 15 katika michezo 11 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, magoli 25 na asisti 5 katika michezo 31 ya La Liga msimu uliopita, ambapo alimaliza kinara pia wa mashindano yote hayo. Kituo kinachofuata sasa ni dhidi ya Malaga, ambapo Madrid watakuwa nyumbani pia kwenye mchezo huo dhidi ya wapinzani ambao wamepanda daraja msimu huu baada ya kukosekana La Liga kwa karibu miaka miwili baada ya kushuka daraja mwaka 2018.
Turejea Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kuwa kitovu cha talanta za soka la vijana barani Afrika Disemba mwaka huu kufuatia maandalizi kabambe ya mashindano ya kimataifa ya Magnet Dar es Salaam International Tournament MDIT. Mashindano hayo yanayoandaliwa na taasisi ya Magnet Youth Sports Academy yanatarajiwa kuanza Disemba 12 na kumalizika Disemba 15 mwaka huu.
Tuliweza kutumia viwanja zaidi ya 12 wakati huo, na mashindano yalienda vizuri sana ambayo yalihusisha umri kati ya miaka kuanzia miaka under 9 mpaka under 17. Sasa kutokana na yale mafanikio yalikuwa yametokea, na ni ukweli usiojificha kwamba jiji letu la Dar es Salaam limezidi kukua sana katika majiji makubwa Afrika, na kwa bahati mbaya sana tumekuwa hatuna mashindano ya academies ambayo yanafanyika Tanzania kwa mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Magnet ilivyoona hivyo, baada ya kuona hizo experiences za kuweza kushiriki mashindano mbalimbali nje ya Tanzania kama Europe, South Africa na hapa ndani, tuliona kuna umuhimu wa kuweza kutoa hiyo platform ambayo itaweza kuwasaidia wachezaji wa hizo umri wa tuliozungumzia. Mwaka huu mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna interest tayari ya nchi 12 ambazo zimeonekana kuweza kushiriki. Nchi hizo tunazungumzia Kenya, Zimbabwe, Zambia, Burundi, Rwanda, Mozambique, Malawi, DRC, DRC Congo, Ethiopia, Uganda, Somalia na hapa Tanzania.
Nawakaribisha kina mama kuchangamkia hii fursa kwa ajili ya kuuza vyakula katika maeneo yetu ya michezo, lakini pia vinywaji. Kuna wengine wanatengeneza juisi, wanatengeneza chipsi nzuri, chakula. Kwa hiyo wamama wote ambao wanaona hii fursa, tunawakaribisha sana waweze kushiriki katika michezo hii, washiriki katika maeneo hayo ambayo tutakuwepo tukifanya hiyo michezo yetu. Asante.
Na mzunguko wa pili wa ligi ya mpira wa wavu unatarajiwa kuanza kushika kasi Septemba 6 mwaka huu katika viwanja vya Mwembe Yanga. Mkurugenzi wa fedha na mipango chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA Reno 6 ameweka wazi maboresho ya utayari wa timu pamoja na miundombinu ili kufanikisha mzunguko huo.
Tunaendelea kujipanga vizuri na kuweza kuweka zile logistics za kila siku. Tunatarajia kufanya pale tulipokuwa tumeishia kuendeleza pale pale, lakini katika ubora ambao unastahili. Ligi 2 inatarajiwa kuanza tarehe 6 mpaka tarehe 19 ambayo ndio itakuwa ni siku ya finali. Hapo takriban hapo tuna siku 14. Vilabu vyote vipo kwenye maandalizi mazuri na matumaini yangu hayo, lakini kama unavyojua ndo mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili ndo unaokuja kudetermine wanaoenda playoffs ama kwenda kwenye mtoano ni akina nani. Baada ya hapo sasa, baada ya mtoano ndo tunakuja kujua hatua ya finali, nani atakuwa ametinga finali. Na ukizingatia msimu huu ndo tunakuja unaamua ligi ya mwakani inakuja au msimu ujao inakuja kuwa kwenye quantity ipi na quality ipi, kwa sababu msimu huu pia timu hapa zinapambana, wengine wasishuke daraja ili mwakani wakawa sio sehemu ya Tanzania Volleyball National League. Kwa hiyo naamini timu zilipo zinaendelea kuweka vizuri malengo yake na kuhakikisha kila kitu kinakuwa poa. Kwa baadhi ya mapungufu yaliyokuwepo kwenye mzunguko wa kwanza kwenye kila eneo tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kuyafanyia kazi. Basically tunafahamu kila kitu kinakuwa kinategemeana na fedha. Tunaendelea kuona wadau wengine ambao watatushika mkono zaidi, lakini kikubwa tunawashukuru wadau ambao tuko nao, wametufanyia kitu kikubwa na uzuri kiko wazi ambacho tumeweza kufanya mpaka kwenye mzunguko wa kwanza.
Na afisa habari wa bodi ya ligi Zanzibar Isa Chiwile amesema maandalizi ya ligi kuu visiwani humo yamefikia asilimia 95, huku akisema kuwa mabadiliko ya kanuni kwenye baadhi ya maeneo yatasaidia kuongeza ubora kwenye ligi hiyo kwa msimu unaokwenda kuanza mwaka 2026-27.
Maandalizi yamekamilika takriban kwa asilimia 95 naweza nikasema, kwa maana ya ratiba, lakini pia semina mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kuelekea kwenye ligi. Tumekuwa na vikao vya kukutana na vilabu kwa maana ya na viongozi, maafisa habari na watendaji wengine, lakini pia tumefanya Copa test kwa ajili ya kupata waamuzi ambao watakuja kuchezesha ligi kuu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kila kitu kimekamilika, kinachosubiri ni kufika tu tarehe 29 tuanze rasmi michuano ya PBZ Premier League msimu wa 25 26 27.
Na 7 ambao kwa sisi tunaamini itakuwa ni moja kati ya ligi bora sana kulingana na sajili ambazo tumepata nafasi ya kuziona kwenye baadhi ya vilabu. Vimefanya sajili mzuri ambazo zitakwenda kuleta ushindani, naweza nikasema zaidi ambao tuliuona mwaka jana.
Tukamilishe.